Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa kuitikia wito ndugu zangu waandishi wa habari. Tumeitana hapa ili kuweza kuhimizana wana Simba, yani ndio lengo letu kubwa, yani kutokana na mambo yote yaliyotokea ndani ya wiki hii. Najua tulikuwa na wiki ngumu, sawa bwana, wiki yenye matukio mbalimbali kwa timu zetu za Tanzania, timu zetu zote nne ambazo zimetoka zimeenda ugenini katika mashindano yetu ya kimataifa, mbili za klabu bingwa, mbili za nini, za shirikisho. Lakini kikubwa awali ya yote, kwanza ni kuwashukuru, sawa, kuwashukuru Watanzania wote ambao tumezipa support timu zetu katika kwenda kuipambania nini, kuipambania bendera ya nchi. Lakini kikubwa nilichoitia hapa ni kuhusu mambo matatu ambayo nahitaji kuyazungumzia leo hapa. Kwanza kuhusu swala la kusambaa kwa jezi feki ambazo tayari zimeshaanza kuonekana, sawa, especially jezi za Simba ambazo tayari tushaziona na hata jezi za mtani vile vile zishafanya nini, zimeshaonekana. Sisi kama wadau wa mpira, sizungumzi hapa kama mshabiki wa Simba tu peke yake, nazungumza kama mdau wa mpira. Ili swala linatukera sana, yani linatukera sana na linarudisha nyuma maendeleo ya nini, ya vilabu zetu, kwa sababu tunachofahamu, sawa, mapato ya hivi vilabu, sawa, pamoja na wadhamini, lakini kikubwa ni kutokana na nini? Ni kutokana na mauzo ya jezi, hasa wadhamini wa jezi. Sasa tutapataje, sawa, maingizo makubwa kutoka kwa wadhamini wa jezi ikiwa tayari kuna jezi feki nyingi zimeshatengenezwa, zimeshasambaa? Mtu wa Simba akishindwa kufokea hili, hata kama zinatoka jezi za Pamba, jezi za Azam feki, bado sisi tunatakiwa tufanye nini? Tufokee. Na mtu wa Pamba, mtu wa Azam, mtu wa Yanga naye akiziona jezi za Simba anatakiwa vile vile afanye nini? Afokee hili swala, kwa sababu hili swala linaonekana kama linaenda kufanya nini? Linaenda kukomaa. Yaani mtu anasubiria tu ndani ya wiki moja, wiki ya pili tayari wanaenda kuchapisha jezi, sawa, wanaenda kuzitoa na wanaziingiza mtaani. Kwa hiyo hii inapelekea katika kusimamisha mauzo ya jezi original ambazo zilizotengenezwa na mzabuni wetu, sawa bwana, na wazabuni wetu ambao wametumia gharama kubwa katika kuingia mikataba na nini na hivi vilabu. Lakini kikubwa tunachoambizana sisi wenyewe mashabiki pamoja na watu wa mpira pamoja na wanachama, awe wa Simba, awe wa Yanga, awe wa Azam, awe wa Pamba, sisi ndio tuna entertain hivi vitu, na ndio maana vinakuwa vinafanya nini, vinakuwa endelevu. Kwa nini tuna entertain? Yaani kutokana na sisi ndio tunaonunua hivi. Kwa mfano mtu ameenda kuchapa jezi zake labda pisi 100,000, alafu sisi mashabiki tukaacha kuzinunua, akabakia na jezi zake hivyo hivyo 100,000, asimuuzie mtu. Je, ataenda kuzikaanga hizi jezi azifanye kuwa samaki ili ale, au ataenda kuzifanya mchele azipike ubwabwa ili ale? Kwa hiyo atakuwa ameingia hasara, hatarudia tena kwa msimu unaofanya nini, unaofuata. Lakini sisi mashabiki ndio tuna entertain hivi vitu, yaani tunavifanya hivi vitu vinakuwa endelevu kwa sababu tunanunua. Lakini wewe kwa mfano umeenda kununua jezi, umeikuta jezi feki, jezi hii unaiona kabisa hii sio jezi ya Yanga, hii sio jezi ya Simba, hii sio jezi ya Azam, hii sio jezi ya Pamba, hii sio jezi ya Prison, hii sio jezi ya Namungo. Kama ukaiacha usinunue na ukatoa taarifa kwa vyombo husika kwamba sehemu fulani zinapatikana jezi feki, wewe unavyofikiria watu watanunua vipi jezi? Watatengeneza vipi jezi? Kwa hiyo kikubwa tunahamasishana sisi kama watu wa mpira, wadau wa mpira, ili swala sisi ndo tunaweza tukafanya nini, tukalimaliza. Tusitegemee serikali, tusiwategemee wazabuni wetu, tusiwategemee wafadhili wetu au wadhamini wetu ambao walioingia kandarasi na nini na sisi. Sisi wenyewe ndo tunatakiwa tuwe nini, tuwe walinzi katika hili swala, kwa sababu ukiangalia hata ulinzi wa nchi kwenye katiba ya nchi inazungumza every citizen has the right to protect his nini, his country. Sawa, kwa kutumia njia yoyote una uwezo wa kulilinda nini, kulilinda taifa lako. Basi hata hizi jezi, mwana Simba yoyote au mwana Yanga yoyote au mwana mpira yoyote ana uwezo na ana haki ya kuzuia nini, ya kuzuia swala la uuzaji wa jezi nini, jezi feki. Lakini especially watu wa Simba, jezi zetu ziko wazi. Bosi amejitahidi, ametengeneza jezi ambazo zina barcode. Jezi ukiskani inakupa nini? Inakupa nembo, inakupa maandishi sawa ya mzabuni ambalo tutengenezea nini, alotengenezea jezi, yani Diadora. Sasa unashindwaje kugundua kwamba hii jezi hii feki, hii sio feki? Kwa hiyo kikubwa, wana Simba tunahamasishana, sawa, tusinunue jezi zilizokuwa ambazo hazijatengenezwa na nani, na Jayrutty, sawa, chini ya udhamini wa nani, chini ya udhamini wa Diadora. Kwa hiyo kikubwa tunahimizana watu wa Simba, pindi unapoenda kununua jezi hakikisha unaskani, na hata kama unaskani, angalia sasa hivi teknolojia imekuwa sana. Angalia barcode zetu, barcode zetu zina ufifio fulani, lakini barcode za jezi feki zilizotengenezwa huwa zinafanya nini? Zinang'aa sana.
Kwa hiyo unatakiwa uichunguze jezi yako uijue, ili unapoenda kununua tena jezi basi unatakiwa ugundue kwamba hii jezi sio ya kwetu, basi uachane nayo na utoe taarifa rasmi kwenye vyombo husika. Kwa polisi, namba za Jayrutty zipo, namba za mainfluencer wa Simba mnazijua, kina Kisugu, kina Mzalamu, umeelewa, kina Pasi Milioni, kina mzee wa Saruti, GB 64, mchungaji, namba zao kila siku mnatupigia. Sawa? Sasa mnatakiwa mtupigie kwa mambo kama haya, sisi tutajua tufanye nini, tufanye kitu gani. Lakini kikubwa, kuna athari kubwa sana kama tutakuwa tunafanya nini, tunanunua jezi feki na hatutohimizana katika kununua jezi zetu za nini, za Simba. Kumbukeni bosi wetu ametuahidi mambo mangapi, na hayo mambo anahitaji pesa, na hii pesa sio kwamba ataitoa mfukoni. Sawa, hii pesa sio kwamba ataitoa kwa wadhamini wengine, yeye mwenyewe ataitoa hii pesa kutokana na mauzo ya nini, mauzo ya jezi. Kwa hiyo tukimwangusha, tukinunua jezi feki, maana yake tunamwangusha bosi. Tukimwangusha bosi, maana yake tunaiangusha klabu. Tukishaangusha klabu, maana yake tunashindwa kupata vile vitu ambavyo ametuahidi bosi wetu. Bosi ametuahidi gari, umeelewa bwana, gari la kifahari sa Isla ambayo thamani yake ni bilioni 3.7. Anaipataje sasa kama wewe unanunua jezi feki? Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa tuhimizane. Bosi ametuahidi vile vile atatujengea uwanja kuanzia mwezi wa pili. Ujenzi wa uwanja unafanya nini? Unaanza, preliminary stage ishaanza. Kwa hiyo mwezi wa pili ndo unaanza rasmi kutengenezewa uwanja. Mnataka tuendelee kuchekwa? Wenzetu washapewa hati nao tayari wanadai wataanza kutengeneza uwanja Jangwani. Kwa hiyo kumbuka kabisa, tutakuja tutafanya nini? Tutachekwa kama watu wataanza kujenga uwanja alafu sisi bado hatujaanza kujenga uwanja. Na mimi naamini bosi hawezi kujenga uwanja kama ataendelea kupata hasara. Kama wana Simba tuta entertain ili swala la kununua jezi feki. Kwa hiyo wana Simba sisi ndio wenye uwezo, yani ili swala liko mikononi mwetu. Sisi ndo tunaweza tukaruhusu kwamba jezi feki zivaliwe, na sisi ndo tuna uwezo wa kustopisha hizi jezi zisifanye nini, zisivaliwe. Kwa hiyo kikubwa wana Simba tuhimizane kutokana na mazuri aliyotuahidi bosi, basi tumpe support, tuzuie hizi jezi, sawa, zishatengenezwa tayari, lakini tuzuie tusizinunue, na pindi tutakapoziona basi tutoe taarifa rasmi ili tuweze kutimiziwa mambo yetu ambayo bosi amefanya nini, ametuahidi. Kuna athari kubwa, tunalalamika kila siku kwamba kuna baadhi ya watu wanaihujumu Simba, sawa, Lakini hata sisi mashabiki pamoja na wanachama vao vile vile tunaihujumu nini, Simba. Kwa hiyo hujuma inaanzia kwetu sisi. Sasa tuonyeshe kwamba sisi hatutaki timu yetu ihujumiwe. Tuzuie hili swala la jezi feki. Sisi kama mashabiki wa Simba tusinunue kabisa jezi feki. Ni afadhali ukatafuta fulana nyeupe ukaichapa hata Jayrutty ukavaa, au ukatafuta jezi ukatia hata logo ya Simba ukavaa, kama unaona una uwezo wa pesa. Lakini kama uwezo wa pesa unao, jezi zipo 40,000, 45, unachukua jezi yako ya Simba, iwe ya blue, iwe nyeupe, iwe nyekundu, unafanya nini? Unavaa. Lakini kikubwa tusinunue jezi feki. Sio kutokana jezi inauzwa bei rahisi na wewe hela huna, basi unanunua jezi 7,000, 8,000. Haipendezi. Kwa hiyo tuachane na hilo swala na tusimamie, sawa, kwa kisimamo kikubwa ili tuweze kuzuia swala uharamia unaoendelea katika utengenezaji wa jezi nini, jezi feki katika nchi yetu ya Tanzania. Na serikali vile vile tunatoa wito, watu kama hawa ni wahujumu uchumi. Leo kumbuka, Jayrutty ameipa Simba bilioni 6 na mapointi mpaka bilioni 7. Analipa kodi kiasi gani? Lakini hizi jezi feki, je, amelipa nini? Na anaziingizaje hapa nchini? Serikali, yani nyinyi ndio mnaofahamu nini, mnaofahamu hili swala. Jezi si zinaingia bandarini? Watu wa bandarini mnafanya kazi gani? Lazima mzigo utakuwa na madokumenti ambayo inaonyesha kwamba hizi ni jezi za aina gani. Basi jezi zinatakiwa zianzie hapo hapo, iwe airport kama ataingizwa kwa kupitia njia ya ndege, au iwe wapi, iwe bandarini. Serikali tunaomba support yenu, kwa sababu hivi vilabu ndio vimebeba nini, ndio muhimili wa nne wa nchi yetu, sawa. Na hivi vilabu ndivyo vinavyosababisha, sawa, uchumi wetu vile vile ukue. Leo uchumi unakuwa kupitia nini? Kupitia tourism. Sasa tourism, sawa, itakuwa vipi ikiwa hivi vilabu vinafanya nini? Vinaangushwa, sawa, vinaangushwa na baadhi ya watu ambao wanahitaji kupata maslahi makubwa kupitia swala la jezi. Wanashindwaje kwenda kwa Jayrutty kwenda kununua jezi wakaeka madukani kwao wakauza, mpaka waende wakatengeneze feki ili waweze kufanya nini? Kuuza kwa haraka. Kwa hiyo kikubwa tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Mama Samia mitano tena, tunaamini uchaguzi huu utashinda tu, lakini kikubwa tunaomba ongea na watu wako walisimamie hili swala. Jezi hizi tunajua zinapita airport na jezi zinapita bandarini, hakuna sehemu nyingine. Zitatumia ndege au zitatumia meli. Sasa zinatakiwa zikamatwe hapo hapo. Zinaingiaje huku mtaani, zinafikaje? Na hata kama zikifika huku, na sisi nao mashabiki vile vile tusinunue hizi jezi ili tuweze kufanya nini, Kutimiza azma ya bosi wetu ya kutaka kutununulia gari bora na vile vile kutujengea uwanja uliokuwa nini, uliokuwa bora. Kingine nachotaka ukiongea kuhusu swala la wanasimba, tusiwe wachagulifu wa aina ya jezi. Simba imetengeneza jezi tatu. Simba imetengeneza jezi nyekundu ambao ni Madhakara, ambao ni home kit. Simba imetengeneza jezi nyeupe ambayo ni nini? Ni away kit. Sawa, Simba imetengeneza third kit ambayo ni ya blue. Jezi zote ni za kwetu. Sasa tusiwe na ubaguzi wa kununua jezi ya aina moja. Kumbukeni swala la kununua jezi, kwani fulana zingine hakuna, lakini tunanunua kwa sababu gani? Tunanunua kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Sasa usisapoti timu kwa kununua jezi ya aina moja. Hebu sasa hivi huu mtoko wa kesho kutwa tununue jezi nyeupe, kwa sababu ni jezi ambazo ni kali, jezi ziko vizuri. Kwa hiyo jezi zote ni za kwetu. Hebu tununue jezi nyeupe ndio uwe mtoko na Gaborone, ili tuweze kufanya nini? Kuondoa hii sintofahamu ambayo inaonekana jezi nyekundu ndo zina soko kubwa kuliko jezi nyeupe. Lakini mimi naamini jezi zote ni za Simba. Kwa hiyo wana Simba, natoa wito huu baada ya kunisikia nimeongea nini, basi natakiwa tuzinunue jezi nyeupe, tuzigombanie kama tulivyokuwa tunazigombania jezi nyekundu, ndio uwe mtoko wetu. Na tunamuomba Ahmed Ally vile vile, sisi ni wadau wa Karume, wanachama wa Simba katika tawi la Karume Unstoppable. Tunaongea ili tunakuomba lisimamie ili swala ili wana Simba tuweze kununua jezi nyeupe, sawa, kwa sababu watu wengi wamenunua jezi nyeupe zinawatia hasara. Kwa hiyo tunatakiwa tuzinunue jezi zetu, nazo vile vile ni za Simba. Yaani wewe mwana Simba unatakiwa uangalie logo ya Simba, usiangalie kitu kina rangi gani, angalia logo. Ukishaona kuna logo ya Simba pita nayo ili tuweze kuziweka sawa jezi zetu zote, kwa sababu jezi zetu zote ni bora na zina thamani kubwa, zimetengenezwa na nani? Na Dia Dola, chini ya udhamini wa nani? Wa Jayrutty. Kingine ni kuhimiza umoja. Watu wa Simba, najua ndani ya wiki hii yametokea mambo mengi, especially baada ya kufungwa na mtani. Mambo yamekuwa mengi, propaganda zimekuwa nyingi. Sasa tusiendane nazo hizo propaganda. Tunatakiwa tuwe katika hali ya utulivu. Umeelewa bwana? Matamko mengi tunatakiwa tuangalie katika app ya Simba, tuangalie sawa social media ya Simba inazungumza nini. Taarifa zote zinatakiwa zitolewe na Simba, ndio tunatakiwa tupite nazo. Lakini kikubwa kipindi hichi ndio kipindi cha kutengeneza utulivu. Ni kipindi cha kuwa na tolerance. Sisi kama wana Simba tuonyeshe ukubwa wetu, tuonyeshe kwamba sisi ni mashabiki bora. Sawa eh? Tuzo tulipewa na nani? Na CAF ya mashabiki bora misimu kama miwili nyuma katika mashindano ya African Football League. Hakuna shabiki mwingine bora zaidi ya nini barani Afrika zaidi ya shabiki wa Simba. Tuonyeshe ukubwa wetu uko wapi na tuonyeshe ukubwa wa timu yetu. Timu yetu ni timu namba 5. Sasa vitu vidogo vidogo visitutoe mchezoni. Tumefungwa na mtani, wote tumeona kwamba mechi ile tumezulumiwa. Umeelewa bwana, goli lilikuwa ni offside, lilikuwa ni faulo, lakini mwisho wa siku wachezaji walipambana vya kutosha, wamemwaga jasho lao, lakini matokeo kwa sababu yalishapangwa, Yanga awe mshindi, basi amekuwa mshindi. Sawa. Na hili swala la kocha inatakiwa yani ndio tuwe na hali ya utulivu mkubwa mno. Tusiongee lolote sisi, tuwaachie uongozi wetu, tuangalie unafanya nini. Uongozi ndio uliomleta Fadlu, uongozi ndio ulimleta Benchika, uongozi ndio ulimleta nani Robertinho, uongozi ulimleta Pablo, uongozi ulimleta nani Uchebe, uongozi ndio ulimleta Steven Van der Blok. Sawa eh? Lakini hao walimu wote wamepita kwenye mikono ya Simba. Kumbukeni timu yetu ni timu ambayo inakuza CV ya makocha. Sawa eh? Fadlu amekuja hapa, alikuwa ana CV ya kutisha. Umeelewa bwana, alikuwa ni mwalimu msaidizi, amekuja ndani ya Simba, tumempa head coach, amepata CV, amecheza finali. CV yake sasa hivi inasoma nini? Finali. Na sio Fadlu Davids tu, ni walimu wengi wamekuja hapa walikuwa hawana CV. Tumewatengenezea CV, wame